Tunaendelea na somo letu linalosema Pentekoste ni ujio wa Kristo ndani yetu. Haleluya. Pentekoste ni ujio wa Kristo ndani yetu. Na hiyo ndiyo kanuni kubwa sana ambayo tunatakiwa kuitafuta kwa bidii. Nilizungumza siku ya kwanza mle ndani, nikaeleza kwa upana kuhusu Pentekoste. Nikakwambia kwamba siku moja Kristo alinitokea. Nilikuwa nikiomba, akaniambia hivi, sikiliza Esther, usije ukajisumbua kunaomba Baba njoo kutoka mbinguni uje ndani yangu. Anasema hivi, mtu akizishika amri zangu, mtu akinipenda atazishika amri zangu, na huyo mtu nitamuomba Baba awape msaidizi, sitawaacha yatima, tazama naja kwenu. Akaniambia hivi, sikiliza, mimi nilikwisha kurudi katika roho. Akazungumza akasema hivi, nilipokuwa duniani nilikuwa ni mwanadamu kweli na Mungu kweli, na yote haya yalikuwa yanatendeka. Sasa kwa sababu nilikuwa ni mwanadamu, nilikuwa nimevaa mwili wa kibinadamu, nisingeweza kujigawa kama sasa ninavyoweza kujigawa. Mungu kwa sasa hivi Yesu Kristo anaweza akakaa ndani yangu. Hapa yuko ndani yangu na kwako yuko ndani yako. Anaweza akawa anasema na mimi hapa na kwako anasema na wewe. Akasema ya kwamba niliuvua huu mwili nirudie ile asili ya uungu. Mungu anayefika popote, Mungu anayeona popote, Mungu anayekaa popote. Haleluya. Kwa wakati mmoja, kwa dakika hiyo hiyo anaonekana popote. Ni Mungu ambaye ameenea dunia nzima. Kwa hiyo aliporudi katika roho akawa ni Mungu asiyeonekana kwa macho ya kibinadamu. Lakini ikumbukwe kwamba Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimuumba katika roho, akamuumba tena katika mwili. Yaani ni hivi, unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26, Biblia inasema hivi, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Mwanadamu akapuliziwa pumzi ya uhai. Maana yake ni nini? Mungu alihamisha roho yake akaiweka ndani ya mtu. Mtu. Juzi nilizungumza nikasema hivi, kuna mwanadamu na mtu. Mtu ndiye halisi, yani ndo yule anayeshirikiana na Mungu. Mtu haonekani. Mwanadamu ndiye anayeonekana. Nikasema hivi, kipindi cha wakati wa Adamu, kabla hawajatenda dhambi, walikuwa wako uchi. Walikuwa wako uchi, lakini hawakuwa wanaonekana utupu wao. Kwa lugha nyingine nikasema hivi, shetani alichokuja kukifanya, akaja akamgeuza Adamu aanze kuyaona ya mwilini. Wakati kabla hajatenda dhambi alikuwa anaishi rohoni. Na ndio maana alikuwa anatambua mawazo ya Mungu kwamba Mungu anataka nini, Mungu anataka nini, na yeye anafanya. Lakini sasa mwanadamu baada ya kukosea akarudi mwilini, ingawa bado alikuwa ni roho. Haleluya. Alikuwa bado ni roho, ingawa sasa akayatambua na ya mwilini. Ya mwilini yakafunika yale ya rohoni. Na Mungu akaona sio vyema huyu mtu kuendelea kumwacha. Akasema, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila anayeamini aokolewe. Aokolewe na nini? Roho yake iokolewe kutoka kwenye dhambi au kutoka kwenye hukumu ya milele. Haleluya. Na ndio maana mwanadamu, sikiliza nikwambie, madamu umezaliwa utarudi tu kule ulikotoka. Nilizungumza nikasema hivi, asili huwa ina mzunguko hivi. Sisi asili yetu ni mbinguni, watumishi wa Mungu. Asili yetu sisi sio duniani. Sisi sio kama wanyama. Sisi tuna roho. Wanyama wana nafsi, wana uhai tu wa kuishi. Lakini sisi ni zaidi ya wanyama. Haleluya. Na ndiyo maana yake nini? Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa anapanua mipaka ili aweze kuishi mbinguni na dunia hii iishi kama kama Mungu anavyotaka kule mbinguni. Sasa shetani alivyoharibu hiyo hali ya uasili, na ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili. Kwa hiyo Yesu akaja akavaa mwili kama mwanadamu, ingawa yeye sio wa udongo. Yesu sio wa udongo, kwa sababu Adamu aliumbwa kwa udongo, na ndio maana mwili wake ni sharti alitakiwa afe, na ndio maana wanaoza chini. Yesu jamani, mwili wake ulionekana? Si Biblia inasema alifufuka? Ni miongoni mwa wale waliobadilishwa kama Elia. Elia naye mwili wake haukuonekana, lakini alikuwa ni mwanadamu. Biblia inasema Enoko naye alitwaliwa na Bwana, mifupa yake haikuonekana, maana yake walibadilishwa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alizaliwa, Mungu akaona alete mpango badala ya ule mpango ulioharibika. Na bahati nzuri, huu mpango wa kumrudisha mwanadamu katika asili ya kuishi katika roho ulikuwa ni bora zaidi kuliko ule wa Adamu, kwa sababu huyo aliyekuja kutoka juu mbinguni akaingia tu kwenye tumbo la mwanamke na kuchukua mwili. Kwa hiyo yule alikuwa na uwezo kuliko wa Adamu, na ndio maana alikuwa na utambuzi sana ingawa anaishi duniani. Na ndio maana wanafunzi wake walipomuuliza akawaambia, sisi tusali vipi? Alichogundua kwamba kitu cha muhimu kuliko yote ni kuiita ufalme wa Mungu uje. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Maana yake nini? Haleluya. Nikazungumza nikasema kwamba ufalme wa Mungu huwezi kuuona kwa macho ya damu na nyama. Na ndio maana unapotazama hivi, akili yangu hapa nikitazama hivi, macho yangu naishia pale kwenye mlima, si ndio? Pale ninapoishia hapo, macho yangu yanaishia pale. Lakini kule nyuma kwani hakuna mwendelezo? Na ndio maana nikitazama hivi naona huku kama mawingu yameshuka hivi, naona dunia kama ndio inaishia hivyo. Kwani ndivyo kweli ilivyo? Huo ndo mwili ambavyo kwa mtu wa rohoni hutakiwi kuishi hivyo. Mungu wanadamu hakutuumba kwa namna tulivyo sasa, kwa kutazama na kuishia ukomo. Sisi ni zaidi ya ukomo. Mtu wa rohoni anaona na visivyoonekana. Nilizungumza nikasema hivi, hii dunia, hii ni dunia, kuna dunia ya vipofu na dunia ya wenye macho. Ninapoongea hivi wananielewa sana watu fulani. Kuna dunia ya wenye na dunia ya wasio na Unaweza ukajiuliza ni dunia ipi hiyo? Ni dunia ya rohoni. Kwa hiyo mwanadamu, Yesu Kristo kupitia siku ya Pentekoste alikuja kurudisha uhusiano wa rohoni, ili huyu mtu akipokea Roho Mtakatifu, yani maana yake ule uumbaji, na tufanye mtu kwa mfano wetu, akapuliziwa pumzi. Na ndio maana Biblia inasema upepo ukajaa kama uvumi kwenye nyumba ile, na ule upepo watu wakaanza kuonekana kama ndimi za moto kwenye utosi wao. Maana yake ni upepo halisi ulionekana. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa anarudisha asili ya mtu ili Mungu awe mwanadamu awe mfano wa Mungu katika hii dunia na awakilishe ufalme wa Mungu katika hii dunia kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, kupitia Kristo kuishi ndani yake. Sasa ukiangalia katika ulimwengu wa roho, sikiliza nikwambie, watu wenye upande wa pili huwa wanapima rohoni, hawahangaiki na maneno yako. Hawahangaiki. Eti unasema nini? Hawahangaiki. Mtu wa rohoni anachoangalia, anaangalia chanzo, anaangalia kiini. Rohoni huku rohoni kuna nini? Hahangaiki na muonekano wako. Kwa sababu sikiliza nikwambie, wewe umejengwa kwenye roho. Roho yako ikipigwa huna kitu duniani. Jamani, si ndio maana kuna watu wanaishi duniani kama misukule. Unabisha. Wapo watu wengi anaishi ni kama kopo tupu lisilo na kitu ndani kabisa. Na hiyo wanajua wa upande wa pili kwa sababu wako serious na mambo yao. Sio kama sisi uzembe tu tumekalia. Sisi tumekalia uzembe sana sana kuliko unavyofikiri. Tunakalia vitu tunavyoviona, hatutaki kuhangaika na vitu visivyoonekana. Hii dunia haihitaji watu wa kawaida. Nafikiri unanielewa. Kama ni kijana mpendwa wangu, nikukumbushe, hii dunia haihitaji watu wa kawaida.
Mimi baba yangu alikuwa anapenda kuniambia hivi, ukitaka watu wakushangae jishangae wewe kwanza. Yaani maana yake unatenda zaidi. Kama ni kuomba unaomba zaidi. Kama ni kusoma unasoma zaidi. Kama ni kazi ya kulima unalima zaidi. Yaani kila kitu ni lazima uwe na zaidi. Siku moja nilikuwa naongea na mabinti nikamwambia, mabinti mtakaa mnatusumbua kanisani kila siku. Unajua huku kwenu afadhali wanaolewa watoto wadogo sana, si ndio? Huko kwetu mjini watu wazima hawaolewi. Sio naelewa. Wasichana wanakimbizana kwa manabii. Sijaolewa, sijaolewa, sijaolewa. Nikamwambia hivi, sikiliza nikwambie, ziada inahitajika. Haya, kijana anahangaika na nini? Kitu gani kimvutie mpaka kuweke ndani? Kama uzuri, masichana mazuri kibao. Kitu gani? Maana lazima uwe na ziada ambayo misala anasema huyu amewazidi wote. Sasa wewe, hey, watumishi wa Mungu, mimi nimekuletea habari njema yenye kukutoa mahali ulipokwama. Ila ni wewe tu ukitaka. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kuturejeshea uwezo wa kuishi rohoni au uwezo wa kuishi mbinguni ingawa tuko duniani. Ingawa nakula ugali kama wanavyokula wengine, naishi kama wanavyoishi wengine, lakini katika ulimwengu wa roho na mtazamo ninajitambua mimi ni mtu wa mbinguni wala sio wa dunia hii. Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba huyo Roho atakapokuja watu wa ulimwengu hawatamtambua wala hawatamjua, lakini nyinyi mtamjua kwa sababu anakaa kwenu. Sijui unanielewa? Sasa inanishangaza mtu wa ndani ya kanisa na yeye anashangaa kama wanavyoshangaa wengine. Hey, acha ushamba. Eti nao unashangaa watu wananena kwa lugha na wewe unashangaa. Unajichelewesha mwenyewe. Ukitaka huduma yako ikue, huduma yako ikutambulishe, huduma yoyote ya Mungu, kaa na mwenye uwezo wa kuwatoa watu mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Ni huyo peke yake anayeweza kukusaidia. Una tatizo limekusumbua miaka mingi, mlingane Mungu. Sio, unanielewa? Mlingane nani? Peke yake. Acha kusikia maneno ya watu wanasema nini. Siku moja kipindi nimeokoka, kulikuwa na marafiki zangu wengi tu. Nikashangaa naanza kukosa marafiki. Siku moja rafiki yangu mzuri sana alikuwa anaitwa Esther. Mzuri sana, binti mzuri mwenye shape, mnyilamba huyu. Mweupe kaumbika. So najua huko kwetu Kahama. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Esther Mnyilamba, mweupe, alafu kaumbika, ana nywele ndefu mpaka hapa. Ananiambia hivi, sikiliza wewe, unazeekea nyumbani. Sasa hivi wanaume wengi, wanaume wachache, wasichana ni wengi mno. Hivi kweli katikati ya wasichana wote na wewe Esther utakuja kuolewa? Kweli nilikuwa mnyonge sana jamani wapendwa, msishangae. Kweli hivyo unavyoniona mimi leo mzuri sana. Mimi kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameshaanza kusema na mimi kuniaminisha kwamba mimi ni chombo cha thamani kupita maelezo. Halafu ilitokea nikajiamini kuliko unavyofikiri. Mtu mwingine angeona nina kiburi. Wakati anazungumza vile nikamwambia, sikiliza rafiki yangu. Tena natabasamu. Namwambia sikiliza, mimi wakitokea katikati ya wasichana 100 mwanaume mmoja, huyo ndio wa kwangu. Alafu nikamwambia sikiliza, mimi nitaleta heshima nyumbani kwetu, nitaolewa kwa harusi, sio kuchukuliwa bure. Wakacheka wakagonga, nikamwambia tulieni. Walikuja wakashuhudia harusi yangu yenye heshima. Sio, unanielewa? Hey. Kwa sababu nilijiamini. Kwanza jambo ambalo lilinisaidia mimi, nilikuja kujitambua mimi ni nani duniani. Nikagundua jambo la kwanza ni hilo. Lakini nikatambua natakiwa kufanya nini nikiwa duniani. Lakini jambo lingine nikasema sikuzaliwa bahati mbaya. Mimi nilizaliwa kwa mpango wa Mungu kabisa. Na hasa niliposoma kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, Mungu anamwambia sikiliza Yeremia, nalikujua ukiwa kabla hujazaliwa, nalikujua. Na nikarejea kule Yesu Kristo alitabiriwa miaka mingi na ndipo baadaye akazaliwa. Na mimi nikagundua nilikwisha kutabiriwa hii dunia. Lazima nitazaliwa. Maana wale wote ambao hawapo kwenye mpango wa Mungu hawakuzaliwa. Na inawezekana walibebewa mimba wakafia tumboni. Kwa nini mimi nizaliwe? Kwa nini mimi leo niishi? Nikajiuliza hayo maswali. Siku moja nilikuwa nimekaa, nikatazama maisha ya dada yangu aliyenilea mimi. Maisha yake yalikuwa ni bora, mazuri. Ana watoto wazuri, ni mfanya biashara wazuri, wana nyumba zao mjini, wana maisha mazuri, wanakaa na watu, na sisi wengine ndo tumelelewa pale. Nikalia sana, nikasema Mungu, kwani mimi nimekosea nini? Kipindi ninajiuliza hayo maswali nilikuwa na miaka 25. Siona nielewa. Nilijiuliza maswali mengi sana. Nikaona wivu kwenye moyo wangu, kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini na mimi nisiwe na, kwa nini nisiwe mimi? Yaani haya maswali, mbona kwa nini usijiulize? Kwa nini nisiwe mimi? Kwani Mungu aliyemuumba yule hajaniumba mimi? Kwani duniani nilikuja bahati mbaya? Sikuja bahati mbaya. Nilikuja kwa mpango wa Mungu na kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Nikajiamini, nikaanza kumtafuta. Na nilipokuwa namtafuta Mungu, na ndipo akanidhihirishia ujio wangu. Na aliniahidi akaniambia hivi, hakuna atakaye kuangusha hii dunia. Hakuna. Na hajazaliwa na hatazaliwa mpaka utakapomaliza kazi yako. Na mimi ndio maana nimekuambia, ninapokuwa niko kwenye hii kazi, niko serious kuliko unavyofikiri. Si mwanamke, kaa pembeni. Hapa niko kazini. Sio unanielewa? Mimi mama ndio mama baadaye. Sio unanielewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo ni vizuri kujitambua. Sikiliza, Kristo alikuja kutufanya kuwa watu wa mbinguni. Hivyo tunatakiwa tutende kama tuko mbinguni. Kwa maana hiyo tunatakiwa kushika sheria za Mungu ambazo zitatupelekea Kristo akae ndani yetu, aishi ndani yetu, atimize mapenzi yake hapa duniani kupitia sisi. Kwa lugha nyingine naweza nikakwambia hivi, wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Hebu sema, mimi ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Namwakilisha Mungu. Piga huwa garagaza, namwakilisha Mungu. Sio, unanielewa? Hapa kwenye moyo wako kwamba mimi nitamwakilisha Mungu duniani. Usianze kuwaza kwamba nitamwakilisha kwa kuhubiri. Sio wote, hatuwezi kuwa wahubiri wote. Inawezekana wewe umechaguliwa kuwa Maria mwenye kumpitisha Masihi. Inawezekana wewe binti umechaguliwa kuwa miongoni mwa watu atakayempitisha mhubiri mkubwa. Au umechaguliwa miongoni mwa watu ambao watapitisha rais wa nchi. Umechaguliwa kuwa mtu fulani, litajiri fulani liko kwenye uzao wako. Unajuaje? Kumbe unachotakiwa ni kukaa kwenye kushika nini? Sheria za Mungu, ili uweze kuwakilisha mpango wa Mungu hapa duniani. Na nikuhakikishie tu kwamba hakuna mtu aliyezaliwa hana mpango. Yaani Mungu aruhusu uzaliwe hafu hakuna mpango wowote hapa duniani. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo mbingu zilikaa zikanyamaza kimya siku unatungiwa mimba wewe. Zilinyamaza kimya. Tunamtuma Maria duniani. Huyu Maria ataenda kutuwakilisha 1, 2, 3. Huyu Maria anaenda duniani kwenda kuwa mfanyabiashara atakayeajiri watu 1000, na hao watu watatoa mafungu ya 10, watanitukuza mimi Mungu kupitia mtu huyu. Sio, unanielewa? Huyu Johni amezaliwa duniani, atakuwa akipiga kinanda kama Daudi, mapepo yanakimbia. Sio, unanielewa? Na mapepo, watu wanapokuwa wanaponywa wanamtukuza nani? Haleluya. Huyu mtu fulani sijui nani huyu amekuja, yani mbingu zilikaa zikapanga, na zilipomaliza kupanga zikaruhusu uzaliwe, na ukakuja na kafurushi kako umekabeba. Umebeba fanya biashara, umebeba watoto, Watakao kuja kuwa wake wa mawaziri, wanawake watakaosimama kuomboleza, wanawake. Ulikuja na kifurushi chako huku duniani, hukuja kucheza. Na ndio maana Yesu aliulani ule mti uliokuwa hauna matunda. Aliulani kwa sababu hakuna chochote Mungu anachotengeneza cha hasara. Mungu ni wa faida. Kwa hiyo mtu yoyote aliyekuja duniani alikuja kumwakilisha Mungu. Na ndio maana Yesu, na ndio maana Mungu hakuweza kukubali mwanadamu aendelee kuwa peke yake. Akaamua ashuke kutoka mbinguni, azaliwe kama mwanadamu, avae mwili wa kibinadamu, akae kwenye tumbo la mama yake, ale ugali kama sisi, ili tu. Na ndio maana anaitwa ni Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake nini? Mungu aligundua kabisa hawa watu wakikaa peke yao shetani atawavuna wote. Kwa hiyo Mungu akaamua kurudisha ule mpango wa kwanza kupitia Yesu Kristo, ili huyu Mungu aishi na sisi na akae na sisi, atuongoze tuendelee kumzalia matunda. Na kila anayezaliwa kuna mpango wa Mungu. Sio unanielewa? Unajua shetani alisema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo 12. Alipoona yule mwanamke, yani maana yake alikuwa anazungumzia Yesu Kristo wakati anazaliwa. Wakati wa uchungu wake akaachilia maji, ardhi, akaachilia mto. Biblia inasema ardhi ikafunua kinywa ikayameza maji. Haleluya. Akaona haitoshi, akaachilia hiki. Biblia inasema yule mwanamke akapewa mabawa akakimbia. Halafu shetani akang'ata mkono wake akasema hivi, amenishinda, lakini akaapa nitafanya vita na uzao wa huyu mwanamke. Wasomaji wa Biblia mnanielewa? Sio mnanielewa? Na uzao wa mwanamke huyo ni nani? Si mimi na wewe. Sasa unacheza wewe wakati uko kwenye vita. Sikiliza nikwambie, tunatakiwa hata watoto wetu tuwakalilishe kwamba ni vita huku duniani, sio kucheza. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi kivita vita. Yaani hutakiwi kujisahau. Mwanajeshi ukijisahau utauawa. Ukijisahau utakufa. Na ndio maana kuna maono ya watu wengi yamekufa ingawa wako kanisani. Kuna ndoto za watu wengi zimekwisha kufa. Shetani alikwisha kuzimaliza kabisa. Na anachokifanya shetani, anachungulia aka katoto kamezaliwa kufanya nini? Siku moja nimetoka kujifungua huyo mtoto wangu wa pili. Nimefika tu nyumbani, nimelala. Usiku ilipofika saa 6 kamili, nikaona kwenye anga mtu fulani ameketi kwenye anga, na akifanya hivi anakusanya nyota za watu wote kwenye ule mtaa. Halafu nikasikia anaita nyota ya mtoto wangu. Yaani nyota ni viashiria vya rohoni. Hata Yesu waliiona nyota ya nani? Ya Yesu. Wale wa mamajusi wa mashariki waliiona nyota. Waliiona kutoka unajua mamajusi sio watu wa Mungu, ni wachawi wale wasoma nyota, watu wa utambuzi. Waliiona nyota ya Yesu inang'aa. Sikiliza nikwambie, wewe hapo ulipo mtumishi wa Mungu, kuna nyota yako. Mtu akitaka kukujua wewe ni nani, akikaa angani, akikusemesha nyota yako inaonekana na anaisoma hiyo hiyo. Kwa hiyo anaamua afanye nini? Aichukue au aiache. Kwa hiyo ndicho wanachofanya. Siku ile nikasikia sauti, kanaitwa kale katoto kachanga, kana siku moja kanaitwa jina. Bahati nzuri kalipozaliwa tu muda ule ule kakapewa hilo jina, kwa sababu babu yake huwa anajua watoto wangu toka wakiwa tumboni huyu ni nani na amekuja duniani kufanya nini. Kwa hiyo kakaitwa, nikasikia, afu nakaona kanahangaika. Hey, hey. Ukimwona mtoto wako anahangaika usiku, muombee. Yeye anaona kinachotendeka. Kanahangaika. Nikasikia naambiwa, nikasimama nikasema hivi, huwezi kuchukua chochote cha mtoto wangu, sababu huyu ni special kwa ajili ya mambo yake aliyoitiwa hapa duniani. Hakuja kucheza, amekuja kwa kazi maalum, na ndio maana amezaliwa.
Nikaomba. Siku moja nimekaa usiku tena, nikaona kuna mtu mmoja hii Tanzania ni muimbaji, na waambieni ukweli, hakuna atakayekuja kumshusha kama hatapatikana mtu wa kumuondolea hizo nyota anazomeza. Hapa Tanzania ni muimbaji na amewapiga mpaka waimbaji wa gospel. Yes, sio muimbaji wa gospel. Na ameshawatandika vizuri sana mpaka waimbaji wa gospel anawameza. Niliona kabisa katika ulimwengu wa roho amepanda kwenye anga la Tanzania. Halafu anasoma vipawa vya watu wote wanaohusiana na uimbaji. Halafu anameza zote. Na wengine mpaka wanakufa wakishamezwa kwenda unakufa. Si umebaki kopo tu, huna kazi, unaishi kufanyeje? Si ndio mwanzo wa watu wengi kufa, kufa kabla ya wakati. Kile kilichokuleta hakipo, utaishije? Na wengi wao kikishachukuliwa hiyo nyota, unasongwa na magonjwa. Magonjwa ya kila namna, kila gonjwa likupita unalo. Unalo. Mauti imekufunika, haupo. Yaani viashiria vya uhai wako hapa duniani havipo. Nikasimama nikaomba, nikaomba sana. Ikumbukwe mimi katoto kangu ni kaimbaji. Kalianza kuimba kana miaka 5. Alianza kutunga nyimbo na miaka 3. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anachungulia. Akishachungulia anaangalia haka katoto duniani kamekuja kufanya nini. Halafu wanapata majibu, aha, kumbe huyu mtoto atakuja kuwa waziri mkuu. Sasa kama mtoto hana ulinzi, nyota yake inachukuliwa pa. Na ndio maana wachawi wengi au wanasiasa wengi akitaka kwenda kugombea anaenda kwa mganga. Na sio kila mganga anayeweza kummilikisha mtu. Ni wale ambao wako lenki ya juu, wanaojua kusoma nyota za watu. Kwa hiyo wanaenda kwenye mtaa fulani, wanamkuta kijana anashangaa shangaa, mzembe mzembe, alitakiwa kuwa mwanasiasa. Na ndio maana hatuna viongozi wana leo wa juu wenye Mungu, kwa sababu si wale waliokusudiwa hawapo. Hawapo. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale tuliopewa zamana ya kuyatambua mafumbo ya rohoni hatutaki kukaa ili tuyatambue hayo mafumbo ya rohoni na tumshinde shetani. Hatuwezi. Na wakati mwingine hatuwezi kulisaidia hata kanisa. Kwa sababu wakati mwingine hata hilo kanisa lenyewe unaweza ukashangaa jitu likaja tu hapa likatazama hivi likasoma watu wote wa humo ndani. Alafu likagundua kuna mtu mmoja tu ili kanisa analibeba. Nani fulani. Nanielewa? Siku moja sisi tulikuwa tunasafiri. Tukiwa mimi, baba, tulikuwa tunaenda kugraduate. Tulikuwa tunaenda kugraduate, watu wengi tulisoma theology mwaka fulani. Sasa tunaenda kugraduate kule Dar. Ilikuwa ni usiku na kosta yetu. Tulikosa bonge la ajali. Kidogo tungekufia mbali. Unaelewa? Sasa mimi tumekosa ile ajali, tunatetemeka. Hey, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Nimekaa hivi nimetulia, nikasikia sauti, aliyewaokoa ni fulani. Ni mama mmoja tu. Nililia sana. Walishangaa kwenye gari, nalia napiga rwani. Nini? Mimi nimeshangaa kabisa. Mtu fulani. Na wala sio. Mungu akaniambia hivi, nimetazama huyu moyo wa huyu mwanamke. Ana connect na mimi. Nyinyi mawazo yenu yote yalikuwa kwenye kugraduate. Mngekufa kama singekuwa huyu. Nililia sana. Nikamwambia baba, alicheka kweli. Yaani sisi tumeokolewa na huyu. Sisi tunashinda kwenye maombi. Tunahubiri. Ni kweli. Kwa hiyo shetani huwa na mbinu zake. Na angetumaliza. Yani yeye muda wote yuko hivi.
Jamani, jana nilitoa nikasema kwamba niliona yale majitu muda wote yako serious, yako hivi. Yaani kama vipanya hivi hivi. Yaani muda wote, yani hata apepesi jicho hivi. Kwa hiyo anajaribu kuangalia tu ni wapi utakaa vizuri akumalize. Sasa shetani alishagundua alichokifanya ni kuhakikisha. Na ndio maana Paulo anasema hivi, tukemee kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya nani? Sasa na ndio maana sasa hivi kuna mafundisho mengi sana wapendwa wangu. Hii dunia kuna mafundisho ya ajabu ajabu. Wengine wamenyanyuka ni kutukanana tu. Yaani wengine wamenyanyuka kusema tu mtu mwingine mbaya, kafunuliwa ameota ndoto. Jamani, mwandishi wa Yeremia anasema waota ndoto sio na kina nani, kwenda zenu, kwa sababu mnaota kwa mapepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna elimu nyingi sana ambayo sasa hivi inaijinua kuhakikisha ukweli unaondoka na unazimishwa ule moto wa Mungu. Na kuhakikishia mimi mtumishi wa Mungu, wewe unayejiita Mpentekoste, hebu sema mimi ni Mpentekoste. Yesu anaishi ndani yangu. Jiulize, anaishi kweli? Yesu anaishi ndani yako? Yesu anaishi ndani yako? Haleluya. Yesu anaishi ndani yako. Sasa kwa sababu mwanadamu alikusudiwa awe mtunza ufalme wa rohoni. Sio, unanielewa? Mwanadamu alikusudiwa toka kuumbwa awe ni kiumbe anayewakilisha duniani ufalme wa wapi? Wa rohoni. Si ndio? Si ndio? Haleluya. Na ndio maana huwezi kukuta mbuzi ana mapepo. Si ni mtu. Ikumbukwe shetani ni kiumbe cha wapi? Cha kuzimu, lakini ni cha wapi? Cha rohoni kisichoonekana, si ndio? Sasa kwa lugha nyingine shetani naye anatumia nini? Jamani, sijaeleweka. Nimesema hivi, mwanadamu alikusudiwa toka kuumbwa kwake awe ni kiumbe anayekaa na ufalme wa rohoni kupitia mwili wake. Sio, unanielewa? Yaani Yesu Kristo akarudi rohoni ili aje akae na mtu ndani yake, halafu kupitia nini? Mwili. Hapa ninahubiri jamani, sinatumia kinywa. Kwani mnamuona Yesu ndani yangu? Hata kama nitasema Roho wa Bwana anasema, mnamuona? Si mnaniona mimi? Sasa shetani kwa sababu akaja akagundua huo ukweli, na yeye kwa sababu ni kiumbe wa rohoni, sio tunaelewana? Akatengeneza mpango wa kuingia na yeye ndani ya mtu ili atimize mapenzi yake wapi? Duniani. Na ndicho kilichopo sasa. Utatambuaje? Kama mimi kwa kweli sasa hivi ninaishi na ufalme fulani, tutatambua kwa matendo. Huu mwili wangu unawakilisha nini? Unawakilisha ufalme gani? Kwa sababu huwezi kumuona Yesu ndani yangu anatembea. Huwezi kumuona Roho Mtakatifu anatembea. Na wala huwezi kumuona shetani anatembea. Kwa sababu akiingia nitabaki kuwa na sura yangu hii hii. Akiingia nitabaki na miguu yangu hii miwili. Akiingia nitabaki na mdomo wangu huu huu. Utatambuaje basi? Kwa sababu kila ufalme una sheria zake. Na kila ufalme una utendaji wake, si ndio? Utendaji wa Mungu una namna yake. Namna ya kuwakilisha ufalme. Kuna katiba, yani kuna katiba, na hiyo katiba inaeleza kanuni hii na hii, hivi na hivi, hivi na hivi unatakiwa kufanya. Kama wewe ni Mtanzania, lazima uwe na nini? Na kitambulisho cha NIDA. Kinakutambulisha kwamba wewe ni Mtanzania. Si ndio? Hiyo ni nembo. Sasa ufalme wa Mungu, ili nitambulike kwamba mimi nina uraia wa mbinguni, nina NIDA ya mbinguni, ni Roho Mtakatifu.
Utambulisho wa kunitambulisha mimi ni wa nani? Wa shetani. Lazima shetani kuna udhihirisho wake na utaonekana, huwezi kuficha, kwa sababu huwezi kuwakilisha kile kisichokuwa ndani yako. Mtu yoyote ukimuona kwenye maisha anafanya jambo fulani, wewe pima tu kwamba hiki ni cha Mungu au cha shetani. Yani hauna sababu ya kwenda kutafuta unabii. Pima tu, yani kwa namna anavyoishi, matendo anayoyafanya, ingawa yuko hivi, wewe mpime kwa namna hiyo, kwa sababu kamwe huwezi kuficha utambulisho wako. Haleluya, haleluya. Sasa shetani anachokifanya, anateka nafsi za watu. Nafsi ya mtu ikishatekwa, anaanza kutumikishwa yeye, wakati mwingine bila kujua, na wakati mwingine anaweza asijue kabisa. Si unanielewa? Haya mambo Yesu alikutana nayo. Siku moja Yesu alikuwa amefika mahali. Alipofika mahali akakutana na mtu mwenye pepo. Akapiga kelele anasema, jamani, huyu ni Masihi wa Bwana. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ametumwa na Mungu aliye hai. Lakini Yesu alivyotazama, kwa sababu yeye alikuwa anajua mpaka ndani, akagundua huyu sio roho wa Mungu. Akamwambia, wewe pepo, mtoke mtu huyu. Na pale pale likajidhihirisha. Biblia inasema pale pale yule mtu akapigwa na kifafa. Najua watu wasije akasema mbona leo hasomi maandiko. Haleluya. Basi tusome maandiko, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya. Hebu fungua kitabu chako cha Mathayo. Fungua Marko 1:23 mpaka 26. Utanielewa hiki ninachotaka kukizungumza kwa upana leo. Nataka kukuambia, nataka utambue. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Ni lazima tutambue tabia za shetani na tutambue na tabia za Mungu. Nifanye nini nikae na Mungu? Nifanye nini nikikosea hapa nimekuwa mtumishi wa shetani ingawa ninasimama kuhubiri? Marko sura ya kwanza 23 26. Ndiyo. Amen.
Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti yake. 24, akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza?
Hayo ni manini yanasema?
Mapepo
Ndani ya nani?
ndani ya mtu
Na mapepo yametoka wapi? Ni roho ya nani?
ni ya shetani.
Ehe, tuendelee.
25. Na kutambua u nani,
Yanatambua. Hey. Unaweza ukawa umesimama hapa, mapepo yanakutambua wewe ni nani, mpaka watoto wako kizazi cha 4 yanatambua. Tuendelee.
mtakatifu wa Mungu.
Ndiyo, ni mtakatifu kweli, tunatambua.
Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke.
Hapo anaambiwa nani? Sijui mnanielewa vizuri. Maana yake ni nini? Roho wa shetani anapoingia ndani yako au roho wa Mungu anapoingia ndani yako, anatumia kinywa chako hiki hiki, anatumia macho yako haya haya, anatumia masikio yako haya haya, anatumia miguu yako hihi, anatumia mikono hihi, anatumia viungo vyako vyote. Mungu akiingia ndani yako, viungo vyako vyote vinatumiwa na nani? Ya maana Paulo anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu yenye maana sana mbele za Mungu. Tuendelee.
26. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka.
Haleluya. Sijui unanielewa. Kumbe ni lazima tuyatoe yaliyoko ndani yetu.
Ni lazima siku nyingine tufanye kazi ya kutoa kila kilichoko ndani yetu ambacho sio cha Mungu kwenye maisha yetu. Kila kitu lazima kitoke. Usipokitoa unaweza ukahangaika. Ndio maana kuna mtu mmoja nilikutana naye anasema, mimi yani jamani, mimi wengine wanajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, mimi hamna kabisa. Si ndio? Mimi kila siku kwanza mimi ni mwaminifu sana. Toa kwanza kilichomo ndani yako. Inawezekana wakati unaokoka ulikuwa na mazingira yenye milango ya hayo mapepo ulikuwa nayo, lakini baada ya kuokoka ukufuata kanuni ya kutoa ufalme na kuingiza ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile pepo lilipoona limegunduliwa, kwanza Yesu asingekuwa makini, angesema tu aka kadada kumbe kana ufahamu, kamejua mimi, sijui kama mama kanajua kabisa mimi kwamba ni mtumishi wa Mungu. Si ndio? Angejua tu kwamba kwanza, hey, watumishi tunavyopenda sifa. Hey, mimi hapa tu nikasimama mtu akaja, wewe Esther Masanja bwana. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana mtumishi. Wewe ni mtakatifu. Unasema, hey, nashukuru Mungu nimepewa heshima. Kumbe pepo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo shetani ana mbinu nyingi. Anaweza akaja kwa wema, kumbe lengo lake anatafuta kukuharibu. Unajuaje kama atakupa hizo sifa na akapanda neno la kiburi ndani yako? Si amekuua, utabaki na Mungu tena. Mungu atembei na wenye kiburi. Haleluya. Kwa hiyo lilipogundua kwamba limegunduliwa, likapigwa, likampiga kifafa. Nani? Yule kiti wake. Akapigwa kifafa. Na ndio maana kuna watu wengi wamepigwa maisha. Wengine wamepigwa magonjwa. Wengine wamepigwa umaskini, wengine wamepigwa mahangaiko, wengine wamepigwa kukataliwa, wengine wamepigwa kwa namna mbalimbali, kwa sababu ndani yao kuna nani? Kuna roho sio wa nani? Haleluya. Kwa hiyo anaweza akakupiga kwa namna yoyote, na siku zote yeye anapoingia ndani yako shetani, yeye ni mharibu. Utatambua tu kwa watu ambao tuko kanisani jamani, utajua tu matatizo hayaishi. Misongo ya matatizo itakuwa mara leo tatizo hili, kesho unauguza mtoto, kesho unauguza mama, kesho unaugua wewe, kesho mme wako kalazwa, kesho kutwa amepata tu ajali umevunjika mguu, kesho kutwa hili. Yani matatizo shetani hawezi kukuachia, na hiyo ni utambulisho kwamba katika maisha yako yupo, anaishi. Ukikipita kipindupindu, nyumba yako ya kwanza kushikwa na kipindupindu. Sijui kumetokea ugonjwa gani, sijui wa kujikuna, hata kosekana kwenye nyumba yako. Kwa sababu gani? Hauishi tena katika ufalme wa mbinguni, unaishi katika hii dunia ambayo inatawaliwa na nani? Na shetani. Haleluya. Hebu simama kwanza, sema mimi sitaki shetani kukaa ndani yangu. Simama tu kwa miguu yako. Alafu jifundishe kuchangamka kidogo. Sikiliza. Biblia inasema tangu wakati wa Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, sio wazembe. Huo ni ukweli. Sio watu wazembe wazembe ufalme wa Mungu nao wataka. Unawataka watu wenye nguvu na watu wanaojitambua wao ni kina nani. Nafikiri umenisikia vizuri mambo mengi ambayo nimejaribu kuyazungumza. Somo ni refu, tutaendelea. Lakini nataka utambue kwamba wewe sio kiumbe wa kawaida. Hebu ungemshangilia Mungu kama ungetambua hivyo. Nataka utambue kwamba ulizaliwa hii dunia kwa ajili ya kumwakilisha Mungu, sio shetani ambaye ni adui wa baba yetu. Sio, unanielewa? Sasa kama hutaki, hebu sema hapana, sitaki. Jinyoshe kidogo. Jinyoshe. Sema hapana, leo nataka nguvu ya kuishi na ufalme wa Mungu. Na kuanzia leo chochote kilichoko ndani yangu kiniache. Biblia inasema lile pepo likamtia kifafa na kisha likatumia kinywa chake likapiga kelele likasema ninatoka. Lakini ni kwa sababu gani? Yule mtu aliyekuwepo Yesu aligundua ndani ya huyu mtu kuna kitu gani? Haleluya.
Na mimi leo nimesimama mahali hapa. Ukitaka inawezekana. Wewe amini tu ya kwamba leo hakuna kiumbe atakayebaki kwenye mwili wako, kwa sababu hilo ni hekalu la Bwana, na hilo hekalu la Bwana linatakiwa litumiwe na Bwana peke yake. Na kuanzia sasa ujiapize kwamba mimi ndani yangu halitaishi pepo la kifafa, ndani yangu halitaishi pepo la sukari, ndani yangu halitaishi pepo la kuumwa, ndani yangu halitaishi pepo la kunizofisha kwenye mambo yangu. Sema hapana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Leo nimetambua mimi ni kiumbe wa namna gani, na nilikuja duniani kwa mpango wa Mungu. Hivyo kwa jina la Yesu, leo kila kiumbe wa rohoni ambaye hana mwili wa kibinadamu anatumia mwili wangu, achia, achia kwa jina la Yesu. Hebu anza kusema achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninawasemesha viumbe wote ambao hakuna mwili na miongoni mwenu mpo hapa.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Sikiliza neno la Bwana, hapa sio mahali pako.
kwa damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakutangazia, mwachie mtu huyo, mwachie mtu huyo, mwachie mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu wahudumu, naomba mpite huko mbele. Leo tunahitaji kufukuza viumbe vya aina yoyote ambavyo viko katika miili ya watu. Naomba watumishi wa Mungu tupite huko mbele, tupite huko mbele, tupite tuombee watu. Fukuza kila kiumbe asiye na mwili kwa jina la Yesu. Raba shanda la basika alizidi na kuwapita. Peleka moto, moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, ili eneo lifanyike kuwa moto.
Moto! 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 Chini! Mapepo, roho za uchawi, roho za magonjwa, roho mbaya, toka,
Raba sika, raba shanda la basika. Mhudumieni yule pale, yupo pale katikati. Watumishi wa Mungu pale katikati, piteni, piteni pale katikati, kuna watu wanahitaji msaada kwa jina la Yesu Kristo.
toka,
Leo ninatangaza kila ufalme wa giza, achia, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
toka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho zote zinazoleta mateso, zinazoleta magonjwa, zinazoleta uchawi, zinazoleta tabia mbaya, zinazoleta maonevu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninapeleka radi, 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 radi inayotoka mbinguni, radi inayotoka mbinguni iteketeze na kung'oa kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Raba shanda la basika,
Moto upite, moto utembee, moto utembee, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
o raba shanda la basika, o raba baba baba rika saka, raba shanda la basika. Aya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Na kutangazia uhuru. Raba shanda la basika, rapa papa shende rebesa, raba shaka la Yesu Kristo.
Moto ungua roho za namna zote zinazoleta mateso, zinazoleta tabia mbaya, zinazofundisha uchawi, zinazofundisha ushirikina, ungua, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo ninatangaza roho ya kuzimu, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Raba shanda la basika, ora baba rika saka, ora bashanda la basika. Leo kila kiumbe anaye hana mwili anaishi ndani ya watu hawa, mwachie, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Achia mwanaume, achia mwanamke, achia mbaba, achia mama, achia mtoto wa kiume, wa kike, achia, achia uzima ukaingie ndani.
Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninatangaza uhuru wako. Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa.
Roho za magonjwa, roho za uonevu, roho za kila tabia mbaya, roho inayoweza kuwakilisha utendaji wa ushirikina, utendaji wa majini, utendaji wa magonjwa, utendaji wa tabia mbaya, ungua kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya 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 Yesu Kristo.
Rabasika, rebe shanda rabasika, ora papa, riko saka, raba shanda rabasika, kwa damu ya Yesu Kristo. Riko seke, haya, achia, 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 rakasika, raba baba, riko shanda rabasika. Mwachie mama huyu, mwachie, mwachie, mwachie. Pepo la kifafa, pepo la kifafa, pepo la kifafa, riko saka, rapa, pa, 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 riko saka. Mshushe hapo, mshushe. Urabashanda rabasika, oh rababababa. Haya, achia, achia, achia.
Ungua, ungua, achia watu.
Funikeni.
hawa wawe wazima kwa jina la Yesu Kristo, wawe wazima kwa damu ya Yesu Kristo, wawe wazima kwa jina la Yesu Kristo, wawe wazima kwa neno la Bwana, wawe wazima kwa nguvu ya Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo.
Rabashanda rabasika. Ora papapa. Wewe roho rakasa ribobobobo rakashaka rapashanda rabasaka. Navunja maagano, navunja maagano, navunja maagano, navunja hilo agano. Rakasaka na kunywesha damu ya Yesu Kristo.
Ongoa, ongoa kila kazi za yule mwovu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Rikosa rapa rapa rapa. Mwache, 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 ameshafunguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninatangaza uhuru, uhuru, naondoa utumwa kwa kila mmoja aliyeko katika viwanja hivi na yeyote anayenitazama kwa jina la Yesu Kristo, funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Yesu mwana wa Mungu, tenda kazi njema, tenda Bwana mambo ambayo umekusudia, na watu hawa uwatumie, na watu hawa uwaponye, kila mmoja, na mukimpa neema ya kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Robo shanda rabasika,
Tenda Mwokozi, tenda Mwokozi, uzima na roho ya uzima ikaingie ndani, ikaingie ndani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho, kwa damu ya Yesu Kristo. Mwisho unamwachia macho yake, uyaachie kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda na usimrudie tena. Ufalme wako umefukuzwa na kung'oka hapa,
raba shanda rabasika. Hebu tuombe sasa, watumishi wa Mungu, tuombe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
awe mzima, macho yake siku zote na mwili wake uwekwe huru tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatangaza ufalme wa Mungu mahali hapa. Natangaza nguvu za Mungu mahali hapa. Raba shanda raba sika.
Haleluya.
Anga hili limekamatwa na ufalme wa Mungu.
Tenda Yesu,
Anga hili ni mfalme Yesu anatawala.
tenda Yesu,
Falme zingine hazina mamlaka tena kwa jina la Yesu Kristo.
tenda Yesu, tenda Yesu, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana.
Maana mbingu zimefunguka kwa ajili ya watakatifu wake. Maana ardhi zimekubali kumeza mabaya na kuachilia wokovu kwa damu ya Yesu.
Yesu tenda, Yesu fungua, Yesu ponya, Yesu weka huru, weka huru, weka huru Mwokozi.
Sante Jehova kwa sababu umetenda kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Naomba tukae tuendelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie huyu Yesu.
amen.
Huyu Yesu mwenye uwezo na mamlaka. Haleluya. Huyu Yesu mwenye uwezo. Uwezo wake hauchunguziki kamwe na haufananishwi na chochote. Raba shanda raba sika, raba shaka, riko seke keta, rapa papa. Na kuambia hivi, hili eneo sasa hivi ni moto na wapo viumbe wa rohoni wanaowahudumia watu. Wewe wala usijali, usihangaike. Kwa sasa hivi mtu anayehudumiwa nyewe mkalisheni, angalieni usalama wake tu, msihangaike. Wapo, yupo anayeshughulika kwa ajili ya kuwafungua. Robo shanda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza, nikuibie siri moja. Sisi ni viumbe wa rohoni. Na kama ni viumbe wa rohoni, vitu vya duniani havituhusu. Narudia tena. Sio, unanielewa? Formula ya duniani haituhusu. Sheria zinazowekwa zingine zenye kututia pabaya hazituhusu na hatuwezi kuziishi. Sisi tunaishi kwa ufalme wa mbinguni na tunatii sheria za wapi? Za mbinguni. Ukitaka kushinda unatakiwa ujitambue ya kwamba wewe ni wa ufalme wa nani? Wa mbinguni. Hivyo kuna baadhi ya mambo ukiona limekuja halifanani na ufalme wa mbinguni, wewe liambie tu wewe, kwani huoni kama umekosea njia? Jamani, wangapi mnaamini haya maneno? Kuna vitu vingine ukiviona unasema, mbona unataka kunisumbua wakati mimi sio wako? Kwa nini? Tena kwa upole tu, usihangaike nao. Nilikuwa namsimulia mchungaji kwamba kabla sijajua mamlaka niliyopewa, mimi nimewahi kubebwa. Hujawahi kubebwa. Siku moja nilikuwa tunatembea. Mara nyingi kwa tunapenda kuomba maombi ya kutembea.
Sasa tunatembea, tunatembea. Tulifika eneo fulani nilikamatwa miguu. Alafu sioni aliyenikamata. Kabisa nikashikiliwa. Miguu haiendi, hauendi. Nimekamatwa na nimesimama. Kwa jina la Yesu, kwa jina, mpaka wakaja wenzangu pale kunitoa. Siku moja ilikuwa tumeenda kwenye huduma Tanga. Siku mara ya kwanza nilikesha niko macho naomba mpaka nikachoka, mwili umechoka sasa. Umechoka. Nimekesha naomba na mchana kutwa nafanya huduma, si ndio? Haya, kinachotokea ukilala wanafanyeje? Si wanakubeba. Mungu aliponifundisha mamlaka, nilivyorudi mara nyingine, wakati nimetoka, tulikuwa na baba kwenye hiyo huduma. Sasa hivi kwa mchungaji tumefikia, kuna nyumba kubwa na nyumba ya nje. Sasa wenzangu walikuwa wanalala kwenye ile nyumba kubwa, watumishi. Mimi peke yangu, kwa sababu nilikuwa peke yangu mwanamke, natoka kulala kwenye kachumba kengine. Sasa tumemaliza kuomba, nimetoka. Nafika pale kwenye mlango kulikuwa na kufuli, nimechukua na funguo. Nafika pale, namuona mtu na yeye anatoka ndani anarudishia mlango. Mchawi. Na kufuli liko pale. Mimi nikasimama, tukatazamana, nikamwambia nipishe. Akaondoka, sikukemea. Nipige risasi zangu bure. Nikafungua mlango, nikaingia. Mimi naamini ni mtoto wa nani? Sasa mtoto wa Mungu nani anaweza kumgusa? Ninaamini kaeni ndani yenu na mimi ndani yenu. Kama mimi niko ndani ya Yesu, huku juu yuko nani? Sasa unaishi kwa kuogopa. Kuna vitu vingine unateseka bure. Kipindi sijajua hiyo mamlaka, niliwahi kubebwa mimi. Jitu limekuja limenyosha tu mikono hivi, nikaenda. Jamani, usishangae kuna watu mnaamkaga wamekufa, wengine hawafi, walibebwa. Mimi nilibebwa, nikabebwa mpaka na mablanketi yangu. Alafu nilikuwa naomba. Nilikuwa kabisa kwenye maombi. Naomba, naomba kwa jina la Yesu. Ile muda tunataka kunyamaza, hili hapa jamaa. Sema na wewe umetuchosha na kelele zako, tukuonyeshe. Lakini kumbe nikaja nikagundua natakiwa kuamini kutoka huku ndani. Tatizo sio maombi. Natambua mimi ni nani kwanza. Natambua mimi niko kwa nini nipo. Kwa hiyo nikiona chochote ambacho kinakuja kinyume na nilicho nacho, kinyume na ninavyotakiwa kuwa, kinyume, hey. Kwa hiyo hakina nafasi kwangu. Ndio maana Yesu alisema kwamba Mungu wa dunia hii hana kitu kwangu, kwa sababu alikuwa hana chake kwa Yesu. Na ndio maana hata alipomjaribu akamwambia, mtu hataishi kwa mikate tu Bwana. Kwani mtu lazima nile? Nisipokula sinaishi. Mtu ataishi kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Ni lile kusudi lililowekwa ndani yako. Ndio linalokulinda kwenye maisha. Sikiliza. Sasa kwa sababu shetani anajua kwamba huyu ili nimmalize, nijaribu kuondoa tu sifa au nikajaribu tu kukaondoa aka nafasi, basi huyu mtu nitammaliza. Sikiliza nikwambie. Nataka nikuibie siri. Nisikilize Mwafrika mwenzangu popote ulipo. Sisi ni watu wa thamani. Ni miongoni mwa watu ambao tulichaguliwa toka misingi ya ulimwengu. Na hilo kusudi liliwekwa Afrika. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa 13 mpaka 14 na nitamaliza. Nataka nikuibie siri yako. Unaweza ukawa unajidharau kwa sababu uko hapa kijijini wewe. Mungu alikuleta kwa mpango maalum hata hapa ulipo. Kwa nini ukuzaliwa Ulaya wewe? Kwa nini ulizaliwa hapa? Nishawahi kujiuliza. Watu wengine unajidharau eti kwa sababu ya mazingira fulani, unaona hasa mimi natokea kijijini. Wanasema hivi. Hebu tazama Bethlehem ulivyo mdogo katikati ya majumbe ya Yuda, lakini kwako atatokea mtawala. Hey!
Amen.
Unatakiwa ujiamini.
Amen.
Haijalishi ulizaliwa na mama mganga, baba mchawi, lakini Lakini maadamu Mungu alikuruhusu ukazaliwa na mpaka leo unaishi na ukasikia Injili, Injili maana yake ikakuzaa upya, ikakufanya kuwa uzao wa Ibrahimu. Hivyo una sifa ya kuwa mtoto wa Mungu.
Amen.
Na una uwezo wa kiungu ndani yako kama aliyokuwa nao Kristo kabla hajafa. Alikuwa na uwezo wa kupita popote palipo pagumu. Walipokuwa wamemzunguka wanataka kumuua, akageuka akapita katikati yao. Sio, unanielewa? Kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwa bado haujatimia. Na ndio maana hakuweza kufa. Alikufa kwa wakati, kwa sababu ni sharti huu mwili lazima niuvue, na kuuvua lazima nife. Sio, unanielewa? Na wanajua kabisa wa upande wa pili kwamba huyu tukimmaliza tumemaliza uhubiri wake. Kwa sababu wanajua ni kifa, roho haiwezi kusimama ikahubiri, haina mikono wala haina mifupa. Sasa unaposoma kwenye hiki kitabu cha Mathayo, unakutana Yesu Kristo wakati anazaliwa. Kusudi la Mungu Yesu alitakiwa kuishi. Wakanyanyuka kina Herode, wanatafuta kumwangamiza yule mtoto Yesu. Lakini sikiliza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, yule mwanamke akapewa mabawa, akapelekwa msituni kwenda kujificha. Msituni unajua ni wapi? Ni Afrika. Yesu mahali alipopanda nani? Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie, Afrika iliandaliwa na Mungu toka misingi, itasababisha wokovu usimame.
Amen.
Afrika ilikusudiwa na Mungu toka misingi. Yesu atakapozaliwa tu, nchi ya kwanza atakayoikanyaga ni Afrika. Bara la kwanza atalikanyaga Afrika. Nisikilize nikwambie, siku moja aliniambia ya kwamba mimi nitakaporudi, nitakapotaka kurudi, uamsho utatokea Afrika. Hivyo ninataka nikuhakikishie ya kwamba, nisikilize Mwafrika, wokovu wa kweli unatoka Afrika, na uamsho wa kweli utatokana na watu wa Afrika.
Amen.
Roho ya Eliya itakapokuja itatoka Afrika, haitatoka Ulaya.
Amen.
Na Waafrika wengi wataichoma dunia kwa moto na uwezo wa Mungu. Sasa miongoni mwako mimi sijui, inawezekana ni wewe. Na ndio maana Mwafrika unatakiwa uamke. Na hiki lazima watoto wetu kila siku tuambie. Huwezi kujua huyo mtu atakayekuja kwa roho ya Eliya atatoka kwenye uzao wa nani. Huwezi kujua atatokea kwenye nchi gani. Huwezi kujua atatokea Tanzania, Uganda, wapi, ili tu liwe ni bara la Afrika. Aliniambia hivi, nilipozaliwa nilikanyaga Afrika na wokovu ulitunzwa Afrika. Hivyo dunia ina thamani. Sasa Afrika, bara la Afrika lina thamani ya kutunza wokovu na lina thamani ya kurudisha uamsho. Na Yesu atakaporudi atakanyaga tena kwenye bara la Afrika katika uwezo wake. Haleluya. Mungu akubariki sana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tuombe. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya muda mzuri. Sante kwa sababu unastahili heshima. Ninakuelewa, ninakujua, ninakutambua. Wewe ni mfalme wa wafalme. Natamani watu wako wakutambue kama ninavyokutambua. Sante, fungua fahamu zetu tukuelewe. Fungua fahamu zetu tukujue. Fungua fahamu zetu tujue kina na upana na namna utajiri ulionao katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Sante Yesu, kwa sababu ninaamini na jioni utajidhihirisha mahali hapa, utatenda kama upendavyo na utukufu wako tutauona hata baada ya huu mkutano. Mahali hapa patakuwa kitovu cha uamsho. Na kushukuru kwa sababu umefanya kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.